Directed to Tharaka Nithi County, where they have opened an outlet to be able to serve the people of Tharaka Nithi County. So Tharaka Nithi County, we feel part and parcel of Meru Central, and Your Excellency, I can tell you Meru Central is doing so well, because some years back, there was a lot of milk production, and majority of it was going to Brookside and Akina Daima dairies. But today, almost 100% our farmers are delivering to Meru Central. So when you invest in Meru Central, you are delivering to the people of Tharaka Nithi and the entire region. Lastly, Your Excellency, we are here to assure you of our total support. Kwa sababu unasikia wakati tunasema maziwa, tunasema pesa. Pesa mfukoni. And that is one of your clarion calls. When you take leadership, we shall ensure that pesa goes to the pockets of the people. Asante sana, and always feel welcome. And as people of Tharaka Meru, tunakupenda, and may God bless you. Na bado tunasema 10 bila break.
Asante Mheshimiwa, he was my senior, ndio aliendelea. Mheshimiwa Muthoni.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy, all protocols observed. Your Excellency, these are milk farmers. And this is the only industry, Your Excellency, where dominantly we have women wakiwa wengi. Akina mama wale wanalima maziwa, mkono juu. Piga nduru. Your Excellency, this industry is very key because it is supporting families. And Your Excellency, siku hizi sisi kama akina mama tunakushukuru kwa sababu you have supported the Meru dairy farmers. Umeteremusha chakula, umesaidia kuteremusha bei ya chakula na tunakushukuru. Bado, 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 lakini itateremuka.
Maliza, maliza, maliza. Maliza, maliza.
Your Excellency, Your Excellency, bado.
Aya, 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 ni sawa, ni sawa.
Thank you. Sawa sawa, sawa sawa, hiyo itaangaliwa.
Mtajibiwa hiyo maneno. Mheshimiwa, maliza.
Si ninawaombea iteremuke, ninawaombea iteremuke. Sawa sawa, sawa sawa.
Asante.
Tunaomba chakula ya ng'ombe iteremuke ili ukulima wetu wa maziwa isupport families.
Asante, maliza.
Thank you very much, Your Excellency. I am Dorothy Muthoni Ikiara, nominated MP, Meru County.
Asante. Asante, mpigeni makofi. Mheshimiwa.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all the protocols observed, langu kwanza ni kukukaribisha hapa Meru, na vile vile nimetumwa na watu wa South Imenti wakaniambia nikuletee salamu mingi, na kitu ya kwanza anatoa shukrani kwa zile project ambayo umewapatia zinaendelea, wana lugha ambaye wanaweza kushukuru naye. Kitu ya kwanza wamenituma ujaribu usaidie Meru Central Union imalize ile factory iko Mitunguu, kwa sababu bei ya chakula itaenda chini, alafu na pesa itakuwa kwa mfuko. Vile vile, Your Excellency, tungependa sana tuangalie maneno ya marketing ya maziwa kwa our neighboring countries, and also we export so that we can have more money. Your Excellency, the coolers are very, very important to our dairies so that storage can be very easy. Asante sana, sisi tuko nyuma yako na tunakuamini na serikali yako. Asante sana. Thank you.
Thank you, mpigeni makofi.
Asante, Your Excellency, for being part of us, kwa kuwa na sisi leo katika hii mambo yetu ya ukulima. Mimi ni mmoja ya wakulima au unaona hapa, mimi ni wa society inaitwa Magate Dairy Farmers, na hata ng'ombe yangu iko kwa uwanja huu kuja kuonwa, kuonyesha kama mkulima.
Your Excellency, with your deputy president, yangu ni machache tu, nayo hii machache ni kuhusu yale inatuhusika kama wakulima wa maziwa wa Meru Central vile tuko. Kwanza, vile umesikia kila mkulima akilalamika, chakula ya ng'ombe iko juu sana, kusema ukweli. Na kama itawezekana, mimi nasema ile inanihusu, hata kama ina benefit mkulima mwingine, mimi inanihusu mwenyewe. Chakula ya ng'ombe iko juu, kama itawezekana kodi ipunguzwe ya chakula ya ng'ombe. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ndio tabu yetu ama si tabu yetu? Your Excellency, hao watu ni watu yako, wanakupenda. Na we ni mkulima wa ng'ombe ya maziwa, hata wewe unaelewa yale ninasema. Ya pili, Central Imenti wamenituma kwa sababu about 70% wao wote ni wakulima wa ng'ombe ya maziwa. Barabara zetu zile tunaenda kuchukua maziwa kutoka sehemu mbali mbali mbali. Tukipeleka factory hiyo maziwa mingi inamwagika kwa sababu barabara ni kweli ama si kweli? Mkubwa, leo hakuna yangu ninaongea, mimi nasema tu ya watu kama mkulima. Kwa hivyo county government, sababu mvua ya Meru imekuwa nyingi sana wakati umepita, county government na sisi kama central government tujaribu tuone tumetengeneza barabara, maziwa iache kumwagika kwa njia. Ya mwisho, kuna ahadi ulitupatia mzuri sana ya coolers, na nimefurahia leo nimeona kula tatu hizi zimepita hapa. Waziri na wa mambo ya ufugaji na PS, hizo kura sikuje, maziwa yetu inaharibika, si Meru Central, ni huko Central Imenti, kwa sababu ndio tunataka kura nyingi huko. Tunataka ama hatutaki? Na kama rais umekuja hapa mara tatu, ukiwa rais ni kuonyesha mapenzi yako kwa sisi. Tunataka ukuja hata 2027, 2028 na 2029 na kuendelea zaidi. Mnataka akuja ama mtaki? Hebu niona kwa mkono wale wanataka rais aendelee kukuja. Asantini sana. Huko ni kuonyesha tuko na rais. Asantini sana na Mungu ambariki.
Mpigie makofi.
Yeah, maziwa, maziwa. Yeah, Your Excellency, sisi wakulima wa Meru tunafurahi sana kwa kufika kwenu hapa pamoja na naibu wako, na tunaona uko na goodwill na wakulima wa Meru. Sababu hii ikiwa mara yako ya tatu kufika hapa ni kumaanisha ya kwamba wewe wakulima wa maziwa wa Meru umewatia maanani. Na pia kwa mikutano ambayo nimesikiza na pia nimefuata ukiwa unazungumza, umekuwa ukipeana mfano na wakulima wa maziwa wa Meru, na tunashukuru kwa hilo sababu tunasikia ama tunajua ya kwamba tuko katika mafikira yako na kila wakati unatufikiria. Kama vile ambavyo wakulima walitangulia hapa kusema, wameweza kusema mambo ya chakula na pia mambo ya maziwa, malipo yale ambayo wanapata, na najua huko hapa kusikiza ili hao watu waweze kuwafanyia hilo, sababu ukiwa kule Nairobi hautaweza kujua kile ambacho wakulima wa maziwa wanakihitaji kwa sasa, lakini sababu umeweza kufika hapa leo hii, ukirudi kule utakuwa unajua kile ambacho kinafaa kufanywa ili huyu mkulima wa hapa Meru na mkulima wa Kenya ajue maziwa yako na pesa na maziwa yanaajiri. Hapa Meru sisi tuko na furaha kubwa sana, sababu sisi kama viongozi hao wakulima ambao wako hapa tumeweza kutajiwa hapa nambari ya wale wakulima. Watu ambao wanafanya kazi katika zile mboma ni wengi, kumaanisha hao wakulima ni tegemeo letu kama serikali, sababu wanasaidia vijana kwa kazi kule nyumbani na pia wanapata hela. Kwa hivyo Rais, kama yale maombi ambayo wameweza kuomba hapa leo hii yaweze kutekelezwa ili waweze kufanya bidii zaidi ili tuweze kuexport maziwa. Jambo la pili, Rais, watu wengi watakupiga sana sababu ya kufungua wakulima macho. Wakulima wameweza kupata pesa wakati huu, sio story ambazo walikuwa wanaambiwa pale mbeleni. Sababu nakumbuka tuliweza kuwaambia tutawapatia minimum guarantee yao, na ukasema maziwa tutaweza kuwalipa ama wataweza kupata shilingi 50. Kwa sasa hiyo ni reality.
Watu wengine hawataki kujua hilo, sababu tayari umeweza kuachieve hiyo. Na nakwambia usitishwe na mtu yeyote. Wewe kuwa mkakamavu, shughulikia wananchi hawa. Hawa wananchi ndio watatushughulikia ule wakati ukifika. Sababu tuliwaitisha kazi ili tuwafanyie hiyo kazi. Ama tuliwaitisha nini? Si ndio tuliwaitisha kazi ili tuwafanyie kazi? Na rais si ndio anawafanyia kazi? Leo hii si ndio ni mara yake ya tatu kufika hapa Meru ili kuhakikisha Wameru wakati ambapo wanalia kilio chao kinamfikia. Na kwa hivyo nawaambia hapo ndipo tuko sisi kuhakikisha mkulima wa maziwa ameweza kufaidika. Na rais, nikuambie sisi tuko hapo kutendea wananchi ambao walitupatia kazi. Wengine watalalamika sababu walikuwa wanafikiria mtu akiwa kwa ofisi tumbo yake kwanza, hao wananchi watakuja baadaye ama atakuja kuwadanganya. Lakini yale ambayo unayafanya kwa sasa ni matendo, na matendo yanazungumza, na hiyo ndio njia ambayo tunafaa kutembea ili hao wananchi wakati ambapo wanatafuta kiongozi na wanachagua kiongozi, wanajua kiongozi ambaye wanachagua ni kiongozi mchapa kazi. Kanyanga hapo hapo, naibu wako anakusaidia vizuri zaidi, na naibu wa rais pia. Wewe usitishwe na mtu, kazana tusaidie rais mpaka taifa hili iweze kuinuka. Ama namna gani? Si ndio tuendelee kufanya kazi ili muweze kufaidika na ili maisha ya watoto wetu ya kesho waweze pia na wao kufaidika. Asanteni sana, Mungu awasaidie, awabariki, na Meru Dairy tuko pamoja na tutaendelea pia kuelimisha wakulima walime maziwa zaidi. Asanteni sana.
Asante, mpigeni makofi tafadhali.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy President, the Cabinet Secretaries present, my friend Oparanya, karibu sana, Bwana Roko, CS Engineer Eric, na viongozi wote na gavana wetu. Ameru, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega amagita jonthe ito tiringire Mwathani mpeloi. Wakulima wa maziwa, hata mimi ni mkulima, Your Excellency. Kwanza nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe unaangalia kazi. Nataka nikushukuru sana siku ile uliapisha your deputy president, aliapishwa kama deputy president wa Kenya. Tulikuwa na PS Mweke pale Buuri constituency tukiongea mambo ya dairy sector in Buuri constituency. Akulima ba Buuri buli oku? Ebu akulima wa Buuri nione kwa mkono. Asanteni sana. Your Excellency, tunakujua wewe sio mtu kupoteza wakati, uko kazini, eyes on the ball, na uko na msaidizi sasa, Professor Kindiki. Wewe umefunga masikio kwa kelele. Angalia hawa watu wa maziwa, angalia uchumi wa Meru. Meru watakurudishia mkono. Hata sikia hii kelele inapigwa kila pahali. Sisi ni watu wa kufanya kazi. Sisi ni watu kupenda watu ambao wanatuletea pesa. Your Excellency, watu wasasema wamekuja, sijui hatufanyi kazi, sijui hatufanyi nini. Your Excellency, I know for a fact. Mimi najua watu wa Buuri. At least I can speak on behalf wa watu wangu wa Buuri hapa. Hao watu wataki mambo mingi, wanataka maendeleo. Lugha yetu ni maendeleo. Lugha ya Meru iwe maendeleo. Hiyo ndio kwa sababu tulichaguliwa na hao watu. Hii kelele mingi tuwashe na tusimamishe serikali yetu ambayo inatufanyia kazi. Your Excellency, Buuri Dairy Sector. Buuri Dairy Sector is the second in Meru County. Mara kidogo utasikia napiga kelele kidogo kwa sababu kura ni kidogo. Napiga kelele kidogo kwa sababu guarantee ni kidogo. Nitapiga kelele kwa sababu mambo mengi. Sasa nataka Buuri to be given all the best support. Hii ingine ikiendelea. Huyu mtu anaitwa Gitonga amekuja pale Buuri. Tumekaa naye pale Buuri. Wamekuja na shamani wetu pale Buuri. Tumekuwa na PS Mweke pale Buuri.
Tumekuwa na kiburi pale Bori tukiongea mambo ya pesa. So mimi nataka kusema, my good friends, watu wa Meru, let's not get distracted by other side shows. Tuangalie mambo yetu ya maendeleo ya Kenya, na I can tell you for a fact, Your Excellency, mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Wewe funga masikio ya maneno hii nyingi, tumia macho tu na akili. Hao wengine wanasema wana akili, mimi najua uko na akili double. Asanteni sana. God bless you.
Asante, mpigeni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, mawaziri, His Excellency our Governor na viongozi wote na wakulima kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima mpo? Pesa, maziwa. Your Excellency, nataka kushukuru kwa kufika hapa leo, kwa sababu ukifika hapa unatupea nguvu kama wakulima wa maziwa. Ndio tunajua unajihusisha na ukulima na utaendelea kuendeleza na kuwezesha wakulima wetu. Your Excellency, shughuli za ukulima wa dairy ziko na changamoto kidogo, lakini nikiangalia katika finance bill ile ilipita wiki hii, niliona kwamba vifaa vyote vinavyotumika katika kutengeneza chakula ya ng'ombe vimeondolewa ushuru. Situpigie serikali makofi wa jameni. Vimeondolewa ushuru. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya chakula ya ng'ombe na hata wanyama wengine itaendelea kuteremka. Your Excellency, la pili ni kwamba Wizara ya Kilimo inafanya kazi nzuri ya kuhamasisha wakulima waweze kukuza mimea fulani, wakuze kama vile sunflower, wakuze kama vile simsim na zingine, na hata pamba. Hiyo mimea inasaidia sana katika kutengeneza ile chakula, na najua wizara inapeana mbegu ndivyo tuweze kukuza ile mimea vizuri. Wakulima mkipewa hiyo mbegu mtakuza kweli? Mtakuza? Ndivyo tuteremshe bei ya nini? Ya chakula ya ng'ombe. Eneo hili, Your Excellency, watu wengi, wakulima wengi wamefurahia sana shughuli zinazoendelezwa na hawa wakulima wa Meru Central. Nafurahia vile mnajitokeza kwa AGM kama leo. Hiyo ni kumaanisha mnakinga hiki chama chenu, hii shirika yenu. Mkiachilia mambo hayawezi kuenda vizuri. Mnataka rais aendelee kufanya kazi ama ingie kwa siasa? Aendelee kufanya kazi. Your Excellency, tunafurahia vile wewe unafunga masikio kwa vitisho vingi ambavyo havina adabu, kwa matusi mengi unafunga masikio. Lenga pale, endelea kufanya kazi ndio nchi yetu iendelee mbele. La muhimu ni Kenya hii iwe iende mbele na wakulima wote wapate pesa kwa mfuko. Kwa hayo machache nashukuru na vile serikali yetu inaendelea kukazia wakulima wafanye kazi nzuri, na wewe kujaribu kutushikilia ndivyo tuendelee vizuri. Asanteni sana.
Asante, makofi kwa chairman wa bunge ya agriculture. Ningetaka kuleta apology ya Mheshimiwa Mpuru Aburi. Watu wa Mheshimiwa Mpuru Aburi wako hapa? Mheshimiwa Toitumu Igembe North na Mheshimiwa Dan Kele. Mheshimiwa Rais, mimi sitaongea zaidi. Kile ningeomba wakati huu, uko na ma PS wazuri sana. Kwanza PS huyu Kilemi, Mheshimiwa Rais, namjua miaka 30 na ile kazi anafanya. I hope hii nilikuona jana na juzi mkiwa na cabinet meeting na hiyo yote nilikuwa naogopa mambo yetu isiharibike, lakini nimefurahi hakuna mabadiliko na PS Gitonga, PS Roslyn, watu yetu na CS wetu Muga anatuchunga vizuri, so hapo afadhali ya Meru isibadilike. Ningeshukuru CEO wetu Bwana Gitonga. Wangapi wanaamini Bwana CEO? Hebu tuinue mkono. Amefafanua mambo ile iliongewa uongo jana usiku kwamba rais alikuja kuahidi milioni 100 mwaka uliopita na hiyo pesa ati haijafika. Unajua saa ingine uongo pia lazima utumie akili kupeana uongo. Jana Runinga usiku mtu amesema ati milioni 100, rais akikuja muulizeni milioni 100 kama imepeanwa. PS ananihakikishia, hata sio amehakikisha hiyo milioni 100 hata ilikuja kitambo sana, na leo rais labda atatuongezea hata ingine ile sio ameomba. Ama hamtaki? Wangapi mnataka rais atuongezee? Mnasema atuongezee? Mheshimiwa Rais, tungekuomba mambo mbili tatu ile hao wakulima wameomba, mambo ya feeds ipunguke bei. Kijana wetu ule youth ule anafanya mambo ya hii ufugaji ya ng'ombe amesema mambo ya vaccination. Mheshimiwa Rais, kuna wengine sijui kichwa yao inakwanga wapi wakisema ati vaccination isifanywe. Watu wa Meru Dairy, mnakubali vaccination ifanywe ama isifanywe? Ikue subsidized ama isikue? Wangapi wanasema wanataka hiyo vaccination? Mheshimiwa Rais, ukiona kila mtu anataka, so wale walikuwa wanaipinga wawachane na hiyo maneno. Ya mwisho ni sex semen. Mheshimiwa Rais, kama inaweza kufanyika, wizara pamoja na governor tuangalie tuweze kupunguza hizo pesa za sex semen, ndio wakulima wa manake wafugaji waweze wa maziwa waweze kupata. Kwa hiyo machache nataka kushukuru Mheshimiwa Rais, na uendelee kukuja. Wale chura wasikusumbue kukunywa maziwa. Unajua chura maziwa lazima maji pia ikunywe, si ndio? Nataka kumkaribisha senator wetu na deputy speaker ndio atakaribisha gavana wetu. Mpigieni makofi senator. Kwani leo mna uchoyo ya makofi tafadhali?
Antu betu ba Meru, Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono kidogo pamoja, tupigie rais wetu makofi kwa kufika hapa leo pamoja na naibu wake. 1 2 3. Ingine ingine. Asante sana Rais, tunakupongeza sana, hasa nikiwa seneta wa jimbo la Meru, sababu ya every year umeweka hii sherehe ya Meru Central Daily katika ndari yako, na vile nimeona sura ya wakulima leo. Mwaka jana tulikuja hapa tukasema ile kiwanda itajengwa ambayo itapunguza chakula ya ng'ombe na mifugo ingine. I think wanauliza kwa nini tumekaa mwaka mzima bila hiyo kiwanda kuwa imepunguza hiyo bei ya chakula. Na kwa hivyo mimi nataka kupea bond, tafadhali tahadhari, sababu nikiangalia hizi sura na vile nimesikia hata challenge kabisa ya chakula ama ya profit ya maziwa iko katika chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo mimi vile CEO amepromise by December hiyo kiwanda itakuwa mashini zimetoka ng'ambo na zimefika. Tafadhali bwana CEO, hiyo ni commitment kubwa sana kwa wakulima wa ng'ombe, sababu hata wakati rais tulikuwa na wewe last time pale South Imenti, nilisema hiyo kiwanda haijakamilika, na kwa hivyo hao wananchi wote wao ulikuja ukatupea 100 million ile Raimu anasema wengine wanachochea. Tunashukuru sababu ya hiyo. Leo umeambiwa mambo ya vaccination na ukaamurisha PS in the next one week waanze kudunga ng'ombe sindano ya hapa Meru. Ukisikia mkulima amepoteza ng'ombe tatu, hiyo ni kama amepoteza shilingi milioni 2 katika ugonjwa. Kwa hivyo rais, tusaidie pia hapo kwa vaccination, alafu kwa sex semen, hiyo pesa ikipungua mambo itaenda vizuri. Rais, nakushukuru sababu production ya maziwa imekuza, sababu hata mahindi ndio tunatumia sana kulisha ng'ombe. Wakati Mungu amesaidia tukapata hewa mzuri. Namba 2, tukapata fertilizer ya bei nafuu kutoka shilingi 7,000 ikashuka mpaka shilingi 2,500. Na hiyo ndio imefanya sisi wakulima tulime mahindi kwa wingi, na ndio sababu bei, I mean, quantity ya maziwa imeweza kwenda juu. Kwa hivyo tutaendelea kufanya vile tutahitaji, ndio mambo yetu iende vizuri. Rais, pia hata kama tuko kwa maziwa tusisahau wewe pia uko katika number 1 kusupport sekta ya majani chai, sekta ya kahawa, sekta pia ambayo tunataka kuanzisha sasa ya cotton, sababu vile chairman wa agriculture amesema tukilima sunflower kwa wingi, tukilima cotton, tutapata cotton seed, tutapata sunflower seed ambayo tutapatia Bwana Gitonga katika kiwanda yake ya kutengeneza hizo animal feeds. Kwa hivyo Rais, wizara yako ya kilimo tunaiangalia sana ifanye kazi hapa Meru. Hii ni mahali na rotuba kubwa sana. We only need support from the government, na sisi wakulima tutafanya vile tutaweza ndio tuweze kuimarisha maisha ya sisi watu wa Meru hapa. Kwa hivyo Rais, ya mwisho nataka kusema politely ya kwamba sisi tukiwa wa Meru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Meru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi wa Meru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali rais. Akimaliza miaka 2 anatoka. Wakati ako kwa serikali yeye aongei serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi anjiondoe mwenyewe anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya kwa serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa wa Meru. Na hatukufanya kama mzaa ama by the way, no. We made a decision to support you sababu tulikupea na tukakaa na wewe kemu, tukaandika mambo yote ya Meru. Hiyo tu ndio tutafuatilia na wewe mpaka 2027. Kwa hivyo we don't need any distraction. Kusema sasa tutoke kwa serikali twende tukamangamange mtaani na msituni. Sisi tukiwa wa Meru hatutafanya hiyo mbranda rais, na tutakushikilia kabisa, tumalize hii term, tuweke ingine na ingine kama ikiwezekana. Hata ndugu yangu hapa naona unaangalia, hata wewe utakuwa rais siku moja profesa, usijali. Mungu atakusaidia hata wewe siku moja uwe rais. After tukimalizana na Rais William Samoei Ruto, na wewe tutakushika mkono tuendelee hapo mbele. Kana nate anto beto, si ni namna hiyo? Kwa hivyo sisi hatuna haraka ya kutoka kwa serikali, na hata kidogo ukitoka, mimi niko nyuma yako hapo, nitachukua hata mimi my friend. Nitakazana hata mimi nichukue pia, tuendeleze taifa letu. Si unaona hata Oparanya anasema kweli Kathuri anawezana na hiyo baadaye huko mbele. Kwa hivyo asante rais, nataka niombe nimkaribishe gavana wa Meru na yeye aweze kutoa hizi remarks. Karibu bwana gavana.
Asante, thank you Mheshimiwa Kathuri. Tupigie Mheshimiwa Seneta wetu makofi. Your Excellency, the President of the Nation of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, His Excellency the Deputy President, our brother and the son of this land, Professor Kithure Kindiki, mawaziri wote wenye wako hapa, Senator Kathuri wa bunge, mama, my former governor, boss, Mama Kawira, waheshimiwa wote wenye wako, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Turita ingwe cia Mwathani. Maziwa kabo kwaria ya kabo te witikiria maziwa ni pesa. Inge bwina witikio? Bwina witikio? Maziwa pesa. Your Excellency, sitachukua muda mwingi. Kitu cha kwanza ni kukushukuru sana sana sana. Umetembea Meru kwa sababu ya ukulima miaka 3 mfululizo. 2023, 2024, 2025 this year. Na najua utatembea kwa sababu ya ukulima 2026 kwenda mbele. Ni kwa sababu gani, Your Excellency? Meru County is an agricultural county.
Umetembea kwa sababu ya maziwa. Meru County tunazalisha maziwa, we are the best. The PS for Cooperative amesema we are the best in Africa. Wakulima tunjipigie makofi mazuri. Aya, kabwe na ngoga kinyana makofi yenu. Iringira iro iroro ya loi. Asante. Other value chains zenye tuna promote hapa Meru, Your Excellency, kwa sababu sisi uzalisha chakula ni coffee. Hawa wakulima wa maziwa hawa bado ndio wanazalisha kahawa, the best quality. Hawa wakulima wa maziwa hawa, Your Excellency, ndio wanazalisha majani chai. Hawa wakulima. Hawa wakulima wa maziwa, Your Excellency, ndio bado wanazalisha mandizi, ndio wanazalisha makandamia, ndio wanazalisha zile vitu nyingi ambazo tunafanya hapa Meru. Ndio maana tunakuambia endelea kusupport wakulima hapa Meru. Kama governor, Your Excellency, nimesikia kilio cha wakulima wa maziwa. Tumekubaliana na County Assembly yetu ya kwamba we are going to agree with the Meru Dairy ndio tuweze kupea watoto wetu maziwa wawe na afya. CEO Gitonga ametuambia katika holding room ya kwamba, Your Excellency, mtoto akipewa maziwa akiwa mdogo, wale watoto wetu wa chekechea, anakuwa tall na pia anakuwa na afya katika mawazo. Ibo kuibwa arimi ati mwana munini akaeweria akura arei mathwanio na arei kinya height. Turire ana betu iria. Ibana bakua county yurire ana betu iria. Ibo kwenda His Excellency the President nontu tubangite na mbia cietu cia county itikwana muno. Ibo kwenda munene wetu atutethia tuendelea gukundia na betu iria tukiura kiri Meru Dairy. Ibana bakuwa munene wetu atutethie atumbusti kidogo tuendelee kura iria tukundia na betu ukiria njara iguru. Your Excellency, kama ungekuja haungejua shinda zenye watu wakulima wa Meru wako nazo. Nimeona asubuhi hii umepea wakulima nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja, wakakuambia shinda yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika. Nikimalizia, Your Excellency, because I know you have other events, lakini leo ni siku ya wakulima na ulituambia utashinda nasi mahali hapa. Ni kwamba kuna mradi wa sewer wa Meru hapa, especially Meru Municipality, ambayo serikali yako imeweka 850 million. Your Excellency, huo mradi ulianza mwaka wa 2019, umechukua miaka 5, 6. Ulitakiwa kukamilika 2022. Bado huo mradi umelala. Tunatakiwa tuhamishe sewer hapa Gakoromone ambako unakuja kutujengea soko kubwa kabisa katika nchi ya Kenya, Gakoromone Market. Sewer yetu iko katika municipality center ambayo pia tunaenda hatua nyingine kuifanya city, the next city in this nation itakuwa Meru City. Kwa hivyo tunaomba, Your Excellency, huyo contractor mwenye ako na kazi ya kutengeneza sewer system Ya kwenda kule Rwanyange aharakishe, kwa sababu tunahitaji kuanza kuandaa city yetu, Your Excellency. Ya pili nikimalizia ni kwamba sewer system ikitengenezewa iwe na last mile connectivity. Tunahitaji maji kwa sababu sewer system inahitaji kiwango ya maji ya hali ya juu. Kuna project ya maji inaitwa Mtwaro Water Project ya 2.4 billion. Your Excellency, huu mradi unangojea financing katika ministry yako ya finance, treasury. Tunaomba Your Excellency, ukiendelea kufikiria Wakenya wengine, tufikirie mambo ya maji hapa Meru, huo mradi na pia waziri wa maji ni kijana yetu hapa nyumbani, umsaidie tuweze kupata huo mradi, kwa sababu hii plant ya maziwa ni mojawapo yenye ina contribute waste water ambayo inajaza ponds zetu hapa Gakoromone, so that tuweze kupata maji pia ya kuendelea.